Karibu katika kona ya michezo moja kwa moja, ni mimi mwanamichezo wako Sunday Shomari. Basi tuanzie huko Brazil ambapo jumba la makumbusho ya mchezo wa kandanda katika mji wa Sao Paulo nchini humo limefungua maonyesho yake maalum kumwenzi mchawi wa soka Pele kabla ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ambapo atatimiza miaka 80. Sanamu kubwa la mchezaji huyo anayeshikilia rekodi ya ufungaji magoli kwa timu ya taifa ya Brazil limesimikwa nje ya jengo hilo kukaribisha watu kujionea maonyesho ya video, picha na michezo, maswali na majibu kuhusu Pele. Maonyesho ya mchezaji huyo limeanza wakati wa kufunguliwa kwa jumba hilo la maonyesho ambao walifungwa kuanzia mwezi Machi kutokana na janga la korona. Na kampuni ya huko huko Brazil inayoshughulikia matibabu ya meno imetangaza kuacha ufadhili wake kwa klabu ya Santos kwa heshima ya wanawake baada ya klabu hiyo kumsajili mchezaji maarufu Robinho wiki iliyopita. Robinho mwenye umri wa miaka 36 alijiunga na Santos kwa mara ya tatu baada ya kusaini mkataba wa miezi 5 na timu hiyo ya Sao Paulo. Uamuzi wa kampuni hiyo ya Ortho Pride unakuja kufuatia kesi ya mwaka 2017 ambapo mchezaji huyo wa zamani wa Manchester City alihukumiwa na mahakama moja ya Italia kwenda jela miaka 9 kwa kosa la kumbaka msichana wa miaka 22 katika klabu moja ya usiku mwaka 2013. Robinho alikata rufaa dhidi ya hukumu hiyo na mpaka sasa shauri hilo halijapatiwa ufumbuzi wa mwisho, lakini kusaini kwake na Santos kumezua hasira nchini Brazil. Na waandaaji wa kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar wanatafakari kutumia mfano wa ligi ya magharibi ya kundi la AFC iliyochezwa huku wachezaji wakiwa wametengwa eneo maalum kujikinga na COVID-19 katika fainali za kombe la dunia la mwaka 2022. Raundi 4 za mwisho za kundi la magharibi za kanda katika raundi ya 16, robo na nusu fainali zilichezwa Qatar kati ya Septemba 14 na Oktoba 3. Timu ziliruhusiwa tu kutoka nje ya hoteli zao kwa mazoezi na mechi, huku madereva wa mabasi ya kubeba wachezaji nao wakiwa katika eneo lao maalum. Wachezaji, makocha na maafisa wa mechi zote walipimwa COVID-19 walipowasili Qatar na wakati wote wa mashindano hayo. Waandalizi wa fainali za kombe la dunia wanaimani kuwa walichojifunza katika mashindano hayo ina maana wako tayari kwa fainali hizo endapo janga la korona bado litakuwepo. Kwingineko, vyanzo vya kuaminika vinasema mchezaji wa zamani na kocha wa NBA Tyronn Lue amekubali kuwa kocha ajaye wa timu ya Los Angeles Clippers. Makubaliano ya mwisho yanasemekana kuwa yangali yanaandaliwa kulingana na chanzo ambacho hakikutaka kutajwa kwa sababu mkataba bado unaandaliwa. Lue atachukua nafasi ya Doc Rivers ambaye amekuwa kocha wa Clippers kwa misimu 7 iliyopita. Lue alikuwa katika timu ya makocha wasaidizi wa timu hiyo ilipotolewa katika michuano ya fainali ya NBA mwaka huu na timu ya Denver Nuggets licha ya kuwa ilikuwa ikiongoza kwa michezo 3-1. Lue pia aliwahi kushinda ubingwa wa NBA akiwa kocha wa Cleveland Cavaliers mwaka 2016. Na mshindi mara 7 mashindano ya magari ya MotoGP Valentino Rossi amekutwa na virusi vya corona na atakosa mashindano yajayo ya Aragon Grand Prix. Dereva huyo Mtaliano mwenye umri wa miaka 41 alisema pia anatazamia kutoshiriki mashindano ya wikendi ijayo ya Toril Grand Prix katika uwanja huo huo. Rossi amekuwa mchezaji wa kwanza katika mashindano ya MotoGP kupatikana na ugonjwa huo. Na kufikia hapo tunakamilisha michezo kwa leo. Narudi kwako Mary Mgawe.